Ni tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Hapa ni katika kata ya Daraja Mbili iliyopo katikati ya jiji la Arusha. Taarifa ya kuhusiana na Hamida Seif ambaye amefariki dunia siku ya jana. Kifo hiki ni kifo chenye utata kwa kuwa inasemekana kwamba Hamida alikuwa na ujauzito wa takriban miezi 8 na alikuwa karibia kujifungua, lakini alikuwa na ugomvi usioisha wa mara kwa mara. Yeye na mumewe wanaishi maeneo ya Majengo hapa Arusha. Na mida ya mchana Hamida alifika nyumbani hapa, ambapo hapa ndio kuna maombolezo, kukutana na baba yake pamoja na familia, huku akitokea benki. Lakini alichokieleza amesema kwamba wana ugomvi wa hapa na pale, kisa cha mume wake kumuuliza kuhusiana na mshahara ambao anapokea, na akilalamika zaidi kwamba mara nyingi amekuwa hali vyakula ambavyo vinaimarisha afya yake kulingana na ujauzito alionao. Ni mida ya mchana, kwa kuwa alikuja mida ya saa 7, wazazi walipigiwa simu mida ya saa 9 kwamba Hamida amefariki dunia na yuko katika kituo cha afya cha Levolosi kilichopo katikati ya jiji la Arusha, lakini kufika wakakuta tayari Hamida amefariki dunia, huku mume wake naye akiwa amezimia. Na baada ya kuzinduka, mume wake alishikiliwa na jeshi la polisi mpaka sasa tunavyozungumza, kwa kuwa kifo hiki kina utata, haijulikani Hamida alifanywa nini mpaka kupoteza uhai wake. Wenye kufahamu hilo ni jeshi la polisi ambao ndio wana kazi ya upelelezi. Lakini tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, Justin Masejo, ametuambia kifo hiki kina utata na wao kama jeshi la polisi upelelezi zaidi unaendelea. Mimi ni Alphonse Kusaga. Tunaambiwa kwamba kuna tukio ambalo limejitokeza siku ya jana kuhusiana na kifo cha mtoto wako. Hii taarifa kwanza ikoje? Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Mkombozi Rajabu Kifumba. Kwenye saa 10 hivi sasa napigiwa simu, kuangalia simu na yule bwana, mzee vipi? Wewe mzee uje haraka sana nani Levolosi, mke wangu nimemleta anaumwa sana. Ha, huyo ambaye ametoka sasa hivi hapa anaumwa sana. Nikakatiza sasa kuja nyumbani. Nikakatiza kule kwenda Levolosi. Kufika Levolosi naambiwa kwamba huyo mtu hatunaye tena, ni marehemu. Siamini. Basi nikaingia pale chumba cha mapokezi kwenda kuangalia pale. Kwani ni marehemu. Yule bwana ambaye anakaa naye yuko chini kwenye sakafu pale. Naye amezimia. Sasa wakumuuliza ni nini kilichozidi sasa? Hakuna. Lakini bahati nimemkuta mzee huyo mpangaji mwenye nyumba wanaokaa waliopanga. Kabla mimi ndio mpangaji ndio mwenye nyumba wanaokaa watoto hawa. Mimi kwamba tatizo ni nini? Kwa sababu binti alikuwa kwangu. Sema hata mimi sijui kwa sababu mimi nilikuwa nyumbani pale. Nikasikia dada, dada kwenye chumba chao wanaita nani? Wanamuita mke wangu. Hasa mke wangu akatoka kaenda kule. Kufika kule hajafika yani akasema mtumwite baba. Baba, na mimi nikatoka sasa. Nimetoka Nandala, unaona nimekuja Nandala mimi. Kwenda pale nakuta yule binti ana garagara chini. Yule bwana amekaa. Ni nini? Asema ndio hali ya mke wangu. Tukajaribu kumuinua tumweke sasa kwenye kochi.
Hapo sasa unasimuliwa na jirani.
Nasema na mwenye nyumba sasa. Sasa baada ya anasimulia vile basi tukabidi sasa mimi ni farini nitoke nikachukue gari tukambeba tukapeleka wapi? Hospitalini. Lakini kwa mtu mzima yeye anasema kwa mtu mzima wangu mimi tunachukua pale tunapeleka tu, lakini yule kwamba ameshakufa. Sasa tulipofika pale hata dawa kufanya nini? Hakuna, kwamba yule mtu afanye kafariki. Kwa hiyo ndio hali. Sasa baada nilipofika pale nikauliza sasa madaktari sasa kinachoendelea nini? Kwamba sasa hapa bwana, kwa sababu huyu ni mjamzito, sisi hapa hatuna uwezo wa kufanya nini? Wa kugawanyisha. Kwa hiyo apelekwe wapi? Mount Meru, ili akafanya nini? Akatolewe mtoto awe kunania kwa sababu mambo yako Mount Meru. Basi walifanya kule mpango pale, tukapata ambulance pale, tukachukua mwili wa marehemu. Mimi yule nani mwenye nyumba, mke wangu nikatoa nimemwita na watoto wangu wawili. Tukaenda. Sasa kwenda kule tukahifadhi mwili ule nani mochwari pale.
Tunarudi sasa. Sasa baada ya kurudi, lakini vijana wangu pia nao bado walikuwa hapo kule, kwamba baba kanipigia simu, baba, kutokana na utata huu, huyu bwana naye kabebwa kawekwa kwenye kile kitanda kile ambacho alikuwa yule mwenzake marehemu pale, kwa sababu naye hasemi. Lakini baadaye akasituka. Sasa anaulizwa na anasikia hana la kusema. Basi kwa hiyo tutoka sababu baba, si huyu bwana tunataka tufanye nini? Awe chini ya ulinzi mpaka tuone huyu ndugu yetu ni kitu gani kimemuua. Basi kaambia sawa. Basi wakafanya mpango, wakaenda mpaka polisi, wakachukua PO3, wakatoka pamoja na ndugu zake wale bwana na yeye, wakaenda polisi pale. Kuna polisi pale, yule bwana akawekwa ndani. Kuwekwa ndani, polisi wakaenda wakachukua na wakaenda mpaka mocho anasikia huko. Mimi sasa niko huku. Wakaenda mpaka wapi? Mpaka hospitalini. Mpaka kuna hospitalini wameandika wenyewe walioandika, wakaja hapa usiku kwenye saa 4 hivi. Polisi wamekuja hapa. Wakaja wakanihoji. Nikaeleza jinsi ilivyokuwa na mpaka kama ninavyoeleza wewe. Basi wakatoka wakaenda wapi? Kwa huyo mwenye nyumba. Nako walivyozungumza huko wenyewe nao wanajua wenyewe. Basi ndio hivyo mpaka sasa hivi hali ilivyo. Sasa sisi tunachohangaika hapa ni kufanya linalowezekana, tuchukue mwili wa marehemu tukazike nyumbani. Kwa tuko katika kusafirisha hivi.
Na mtoto wako huyu ana umri wa miaka mingapi?
Huyu mtoto kwenye miaka 25, 25 kitu kama hicho. Yaani mahusiano yao hayana hata miaka, kwa sababu nadhani inawezekana kama mwaka. Kwa sababu gani? Mimi baada ya kujua kwamba huyu binti yangu ana mtu anakaa naye, ni yeye alikuja hapa asema, baba, mimi na kijana nakaa naye, lakini sasa anataka twende wapi? Kwao.
Kwao kijana ni wapi?
Nimekondoa. Nikamwambia hivi, hiyo haipo. Yeye kijana anatakiwa kwanza aje hapa nimfahamu mimi. Anaweza kufahamika ni kijana, sio wewe kufahamika kwao, na unafahamika kama nani? Basi akavyotoka hapa, wamekuwa wakaenda Kondoa wenyewe sasa kwa nani yao. Kwa hiyo wamekwenda huko sasa, wavirudi basi wenyewe wanakuwa wanakaa kama hivyo.
Sasa kifo hiki kina utata. Nyie kama wewe kama baba, tuseme baba yake mzazi na vitu kama hivyo, nini ambacho kinafuata baada ya haya? Mnahisi tu kwamba amekufa katika hali ya kawaida na kulingana na hali ilivyo, kwa sababu unasema mchana alikuwa nyumbani hapo ulizungumza naye. Sasa imekuweje? Nini ambacho kinafanyika kama ndugu?
Sisi unajua kifo ni kifo. Lakini kuchukuliwa au labda kuchukuliwa yule kijana labda polisi ni kujiridhisha. Kwa sababu hata pale wale madaktari pia hawaelewi. Kwa hiyo kujiridhisha kwamba mbona muda umekuwa ni mfupi mno, ni nini? Kala kitu gani? Au kafanywaje? Ni hiyo tu.
Na ujauzito wake ulikuwa na miezi kama mingapi?
Alivyozungumza hapa ni miezi 8 labda na nusu hivi.
Kwa hiyo alikuwa anakaribia kujifungua.
Alikuwa akaribia kujifungua ndio.
Sasa baada ya hapo madaktari walifanya chochote?
Mimi nilipofika pale sikuona chochote kilichofanyika pale.
Nyinyi mnachohisi sasa ndugu ni nini?
Sisi sio kuhisi, bali kwa sababu huyu mtu amezungumza, anakuambia ugomvi, matatizo ya nyumbani kwao. Halafu muda sio mrefu tena unaambiwa kafa. Wewe utajisikiaje hapo?
Na binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Hamida Sefu Kioga.
Kwa serikali na jeshi la polisi kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika kwa sasa,
Mimi wito wangu ni kwamba basi serikali ifuatilie, iangalie huyu mtu kafa kwa sumu kwa muda au huyu mtu kanyongwa, kwa sababu walikuwa wawili, ijulikane. Basi kishajulikana, basi mimi nachukua hivi katika mambo ya kusafirisha kwenda kuzika tu, kwa sababu mtu akishakufa hamna jinsi. Lakini serikali basi ifanye hayo, ituone kwamba haki huyu kafa kinamna gani, kwa rehema au kala kitu, basi ndio hilo.
kwani muonekano wake wakati ulimkuta marehemu ulikuwa na muonekano gani?
Muonekano wake hakuwa mbaya, yani haumwi. Tumezungumza naye vizuri sana.
Na akaniambia mimi nikijifungua salama baba, wala unaozungumza ndoa, amenikifu huyu bwana. Basi kamchoka, yani yule inama kwamba yule binti yangu amemchoka sasa bwana kwa karaha.
Kukifu ni kufanya nini?
Sasa karaha si watu hawaelewani. Ndio hiyo.
Na wakati alimpigia simu kwenda huko, alimwambia katika mazingira gani ya kumfokea, kama walikuwa na ugomvi?
Sa yule kwenye simu maana nasikia anazungumza, mimi nasikia tu. Mimi niko kwa baba hapa, nimekuja kuwasalimia, nimeshatoka benki. Kwa nini hukuniaga? Ndio kawaida hiyo. Mimi nikamwambia yule binti, nasema ni huyo nani, hebu niambie, ndoa bado mpaka ndoa hamna. Masharti ni hayo. Hivi mkioana mtafika wapi nyinyi? Nawataka mje hapa.
Mje hapa.
Basi kufika sasa kuja hapa mwenzake kafa.
Na anatarajiwa kuzikwa wapi endapo mambo yatakaa vizuri?
Kama mambo yatakuwa vizuri, tunakwenda tunaenda kumzika Handeni Kideleko, Tanga.
Tanga. Na huyo kijana naye sasa kwa umesema ni Kondoa.
Ni Kondoa ndio.
Mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi.
Ndio. Ndio upelelezi.
Na mnatazamia angalau upelelezi huu ukisha kamilika mwambiwe chanzo cha kifo cha mtoto wenu,
Ndio. Na jana nimewauliza, wasema bwana kesho tutapo nani taarifa. Basi ambayo ni leo.
ambapo ni leo. Na hapa tulipo nyumbani ndio sehemu ambayo ina msiba.
Ndio.
Kwa la mwisho kwa haya.
Labda neno langu la mwisho mimi ni vijana. Vijana kwanza, kabla ya kusema kwamba nakwenda kwa mtu, mchunguzeni. Hasa hivi wa vijana mnaona kwamba eti sisi wazee tulikuwa tuna kwa sababu tunatafutiwa wanawake na wazazi wetu. Kwani mzazi anajua mwanamke mzuri, anazungumza kwa vijana. Lakini huyo kijana anazungumza hivyo amezaliwa na mama yake mzuri ambaye mimi ndio niliyemchagua. Hii mambo ya haujui huyu mtu katoka wapi, mnachukuana tu, mnakutana tu, ndio yanatokea mambo kama haya. Mimi naambia vijana wa kiume na wa kike, unaona, kwanza ukitaka kuoa mwanamke mchunguze mpaka ujue kwao. Mimi mnachukuana tu, hujui kwao yukoje, wala hujui. Mwanaume hivyo hivyo, hamjui mwanamke kwao ni vipi, wanachukua tu, matokeo yake ndio haya. Kumbe umeingia katika ukoo ambao una matatizo.
Mimi na Omari Moyo.
Hebu tuambie ile tukio likoje.
Jana binti wangu alikuja saa 7:30 hapa mchana, nikakaa naye mpaka saa 8 na kama na nusu. Binti akaniambia, mama, natokea nyumbani lakini nimekuja benki, nimekuja kubadilisha kadi ya lida ya nani ya kuchukulia mshahara. Lakini mama, huyu kijana nilikaa naye kaniambia usije ukaenda kwa ndugu yoyote, ukitoka hapo urudi tu nyumbani. Kwambia kwa nini? Akaniambia huyu kijana mama, mateso na ananipa hata leo hivi nilivyokuja kwako, najua nikienda nyumbani sijui nitaenda kulala wapi, kwa sababu mimi nalaga na njaa, kwa sababu mshahara wangu wote kijana anachukua, na ile kitu kizima nataka ile kadi yangu ya benki.
Ya benki.
Sasa zote anachukua ya mshahara naweka. Sasa hii leo nimeenda kuchukua namba yangu ya siri, ni ili sitaki kumpa. Sasa binti wangu alivyotoka hapa ni mzima kabisa, na mimba yake ana miezi 8 na kitu. Alivyo nikamwambia sasa umekuja na mguu, kwa sababu nachukua mazoezi, ukitoka hapa uchukue bodaboda. Akasema haya, akachukua bodaboda. Saa 9:30 mdogo wangu ananipigia simu nyumbani kwamba dada, Mankondo amekufa, Hamida kafa. Nikamwambia, nikatupa simu, nilikuwa nalia. Sijakaa kidogo, mzee wangu huyo akanipigia simu, Mankondo anaumwa sana, mimi naenda Rovarosi. Nikamwambia haya, nenda alafu nijulishe. Sijakaa kidogo akanipigia simu kwamba Mankondo kafa. Kafa, Nikatafuta utafiti wa kwenda huko Rovarosi. Kwenda nikamkuta binti wangu yuko kwenye ambulance, kalazwa kwenye kinani. Mimi nalia, wakaniambia usilie, mtoto yuko mzima hajafa. Nikaingia kwenye gari, nikamwambia msimdanganye, mimi sio mtoto mdogo, mimi nimefua na watu wengi. Kumwangalia mwanangu, nikinyanyua shingo inakwenda huku, nikinyanyua mguu, yani anaenda ili tumbo lake akija hapa ilikuwa limekaa vizuri. Sasa yule mtoto tumbo limerudi upande ule mtoto mmoja tu nani. Ikabakia sasa ninalia, lakini nalia sasa kwa yule kijana Alivyompigia simu mzee wangu kwamba mwenzangu anaumwa yuko hapa, yule kijana akampigia simu na huko nyumbani kwake. Alivyofika yule binti mwenye nyumba kaniambia kwamba alimkuta chini binti anagaragara na kaitwa na huyo mume wake. Sasa kufika hospitali kijana anaanguka, anasema yeye anazimia. Anazimia. Kwa ndugu zake wanalilia yule kijana wakongo ndio huyo aliyopiga simu kwamba mke wangu kazidiwa tena anazimia. Mimi kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa, nikakimbilia mtoto wangu hospitali. Tukaacha sasa vijana pale. Lakini mwanangu hayo aliyonieleza kwamba kuna huyu kijana alikuwa kuna hata kwenda alikuwa anashindwa atafanyaje, kuna kitu ambacho alikuwa anaogopa, maana ugomvi mzima ni ile kadi ya benki ndio ugomvi. Sasa sijajua kwamba kampiga tumboni au kamsukuma, mpaka leo sijui lolote baba.
Anafanya mchango wake hasa katika familia, alikuwa na mchango gani binti yako?
Binti wangu aliniambia, mama, hii mimba nikijifungua tu salama, mama, huyu mume simtaki tena kunifungisha nini ndoa, kwa sababu huyu mume ananyanyasa. Angalia ulimi ulivyochubuka, shauri ya kulishwa dagaa. Mama anapenda hata matembele nile, mwanaume hataki. Ninunulie nipate mchicha nile niongeze damu, hataki. Mshahara akichukua anaweka wote mfukoni. Akaniambia nitakulipia madeni yako.
Na anafanya shughuli gani binti yako?
Binti yangu alikuwa A to Z.
Okay. Kiwanda cha A to Z kule.
Kisongo.
Okay.
Na huyo kijana naye alikuwa huko huko Kisongo.
Okay.
Baba.
Alikuwa na mchango gani kwenye familia binti yako?
Yaani alikuwa ana msaada gani katika familia?
Ya kunisaidia mimi. Kijana msichana wangu alifariki, alikuwa na watoto wawili nyumbani. Nilikuwa namhisi kwamba ukipata mshahara utume nyumbani wale watoto wako nyumbani umsaidie. Sasa nasema mshahara ule hela ninayopata sipewi, unabanwa, inachukuliwa yote. Iliyobaki nitafute njia yote, au mdogo wangu nimuombe mdogo wangu huyo hapo nimpelekee watoto wangu nyumbani.
Na mwisho kabisa, nini tujifunze katika hili? Na kitu kingine, umesema mimba ina miezi kama minane na kitu.
8
Je, mtoto aliyeko tumboni huenda yuko hai?
Kwa sasa hivi au
Yani huenda yuko hai, labda walienda kufanya operation, mwisho wa siku mtoto akatolewa, ama amekufa na mtoto.
Binti wangu amefia pale pale nyumbani. Kwa sababu hajafia hospitali. Alivyoletwa mwenye nyumba kanithubutia kwamba binti kafia pale pale. Nilivyoitwa mimi mtoto kajisaidia, kaenda choo hapo hapo, kile kitu kaendea hapo hapo nyumbani. Tulivyoleta huko hospitali tumeleta tu apimwe, lakini keshaishia hapo.
Okay. Yaani kwamba amekufa na kiumbe kilichopo tumboni.
Naitwa Hadija Rajabu.
Hebu tuambie, unafahamuje marehemu?
Marehemu ni dada yangu. Mtoto wa mamangu mdogo.
Imekuwaje?
Kwa kweli mwanzo mimi sijajua ilivyokuwa, lakini baba alinipigia simu nilikuwa kijiweni, akaniambia njoo hospitali ya Levalosi. Dadako ni mgonjwa. Nikamwambia, nikatoka pale nikachukua toyo, nikafika pale nikamkuta baba. Yuko peke baba na mzee mwingine. Nikafika pale baba ananiambia dada yako yuko huko. Kiangalia mlango ulikuwa wazi wa hodi, kumwangalia nikajua labda ni matibabu. Baba akaniambia dada yako amekufa. Pale kweli nilipata mshtuko, nikawa ni siwezi kufanya chochote. Hata nilivyoitwa na manesi kuingia kule ndani, yani nikawa siwezi kufanya chochote. Basi tukaanza kupigiana watu simu kuambizana dada amefariki yuko hapa hospitali ya Levalosi. Basi tukasaidia, hatujakaa sawa, gari inakuja. Dada akatolewa pale, tukatusaidia, akamuingiza. Walipomuingiza pale, mama naye ndo wakaja wote, wakamchukua. Baba alikuwepo na kakaangu wengine, wakamchukua marehemu, lakini sasa tukabaki sisi wawili, mimi na kakaangu ambaye alikuwa anataka kunichukua na toyo. Sisi tukakaa pale, lakini tukajadili na sisi wakati tunataka kuondoka tukafikiria, dada yetu kashapelekwa kule, lakini yule kaka kule alizirai. Tukasema kwa nini tutaondoka wakati yule kaka ambaye ndo kafanya tukio yupo hapa. Tukajadiliana na kakaangu pale, tukasema tusiondoke hapa. Kwa hiyo tukakaa pale, tukampigia kaka yetu mwingine simu, nikamuuliza kaka, dada amefariki, lakini kaka aliyofanya tukio yupo, tunaambiwa kazirai, lakini tunataka tusitoke hapa, tujue mwafaka, maana ndugu yetu tumeshampoteza, tujue chanzo, yeye atatufanyaje, atatueleza. Kaka yetu akatuambia msiondoke hapo, bakini hapo hapo. Kwa hiyo tumekaa pale, wakatokea wengine, dada zangu wakatokea, Mpaka ule kijana alivyoamka. Kijana alivyoamka pale, kaka ameshakuja nani askari jamii na alikuwepo pale, kaka walikuwepo. Basi kijana akaambiwa, manesi akaambiwa huyu mweke chini ya ulinzi hawezi kufanyaje kuondoka. Basi manesi akazi, huyu dadangu alikuwa na shida na mtu. Alikuwa na shida na mtu. Yaani kama hivi kutokea tukio kama hivi, yani tunahisi kama tuko naye. Maana kila matatizo tuko naye. Alikuwa na shida na mtu yeyote.
Zadi Mustafa Buri. Kwa kweli tukio hili limenisikitisha sana. Hatuelewi yule kijana kamfanyaje, kama ni rehema ya Mwenyezi Mungu au ni yeye amempiga, basi Mwenyezi Mungu ndo atakayelipa. Ila tu tunaomba serikali ichukue mkondo wake, apimwe, achunguzwe kitu gani kimetokea mpaka ndugu yetu kupotea. Ila tunawashauri wasichana watoto wetu waangalie waume wa kuwaoa, na wavulana nao waangalie pia wasichana kuwaoa. Kwa kweli kijana kitendo alichokifanya sio kizuri. Ila tunaomba serikali ichukue mkondo wake. Marehemu kwa kweli alikuwa ni msichana tu ambaye hana maneno na mtu, ana heshima, taratibu, mchapakazi kwa kweli, mchapakazi imara. Tumepoteza jembe, tumepoteza nguzo ya familia.